Ambapo katika kuadhimisha wiki ya huduma ya umma barani Afrika, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris ametembelea shule ya upili ya Komarock ili kuhamasisha upatikanaji wa elimu bora kwa wanafunzi wote. Wakati wa ziara hiyo, Passaris alitoa sodo kwa wasichana na chupi kwa wavulana katika juhudi inayolenga kushughulikia mahitaji ya kimsingi ambayo kwa mara nyingi huwazuia wanafunzi kusalia shuleni. Alisisitiza kuwa mpango huo ni kielelezo cha ahadi ya serikali ya kutoa huduma kwa usawa, kuhakikisha hakuna mtoto anayeachwa nyuma katika kuwezesha elimu bora kote nchini.
As part of their CSR in anticipation of today's Africa Public Service Week, donated some sanitary towels and boxes for the girls and the boys to celebrate and to usher in the Public Service Week. And we're hoping that in the next 2 months, we'll be able to basically provide the sanitary towels to all our public schools primary. We hope that we will have a bigger allocation of budget so that we can be able to give all girls in Kenya without discrimination, whether in a public school or private school, or community-based or a faith-based school. Right? So that's still a challenge because we only cater for public schools as at now and only primary and now obviously junior secondary.
Kwingineko ni kwamba miungano ya dini ya Wakristo